Kutoka 1:15 ataishia kwa ile 17. Neno kubwa la mchana wa leo, kivunja moyo usinipunguzie mwendo, mapenzi ya mwanadamu sio mapenzi ya Mungu. Neno kubwa la mchana wa leo, kivunja moyo usinipunguzie mwendo. Mawazo yako na masemi yako mabaya haiko ndio mapenzi ya Mungu. Juku kwa watu akishashiba kuvicherere anasema maneno mabaya ya mwenzake, makaza ndio mwisho wa maisha ya mwenzake. Lakini mwenyewe iko na neno la mwisho juu ya maisha, usiogope, Mungu ni mwema. Si kwa bure ametuma mwana wake wa pekee ili aweze kupata mateso, azarauliwe, asulubiwe, akavalishwa buchi, lakini akavumilia ile yote kusema mimi na wewe tuokolewe. Tumeokolewa ni kwa neema kupitia damu ya mwana kondoo wa Mungu Yesu Kristo, ambaye alitolewa kondoo kafara kwa ajili ya ulimwengu mzima. Bila Yesu kuweza kukubali kudharauliwa na kutemewa macho, kama uko wanani leo, kama niko wanani leo, kama tuko wapi, tumejuana ni sababu ya huyu Yesu Kristo. Msomaji mmoja tusomee Kutoka 1:15 taisha kwa ile 17. Hii amen hata chef de chorale haimstahili kabisa. Mko njala wala mmechoka? Neno la Mungu iko chakula cha roho. Tumeburudishwa kwa njia ya nyimbo, kumbe neno nalo lipate nafasi. Sasa kwa nini amena yenu hata nyumba 10 haimstahili basi? Asante. Mfalme wa Misri akalewa cheo. Mnajua raha nayo nataka. Akalewa cheo, raha ikamsumbua. Sikia sasa anafanya renew na watu ambao wanazalisha, waganga wa kuzalisha Waebrania. Sikia maneno alisemaka ya ujinga.
Jina la mmoja lilikuwa Sifura
Jina la mmoja Sifura.
na jina la mwingine Pua.
Hii ni jina hatari. Jina mwingine nani?
Pua.
Esalo kutimi hapo pua nao wanajua inasema nini.
Akasema, wakati mnapozalisha wanawake wa Waebrania,
Akasema hivi. Sikia mawazo na masemi na mipango ya mwanadamu. Wakati mnapozalisha wale wakimbizi Waebrania wa refugee, msikie vyenye nataka decide pa.
mkiwaona kwa pahali pa kuzaa mtoto akiwa mwanamume,
Mtoto akiwa kwa Swahili ya kwetu kupore, akiwa mwanaume
halafu mtamua.
atafanya nini? Mnasikia mipango ya mwanadamu?
Lakini akiwa mwanamke,
Lakini kama mjamzito akizala mtoto mwanamke
halafu ataishi.
afanye nini? Vandugu, siku ya shida mko natuambia wanaume ndio wanakuwa na shida sana. Siku ya vita sawa na hii. Lakini hata tuko na shida, shida yetu Mungu anatuona.
Lakini wazalisha wakaogopa Mungu,
Lakini wazalishi hawakuju bako angaje na huyu, bakajua hata ametuangaje, lakini tutaulizwa siku moja na Mungu. Sikia sasa.
wala hawakufanya kama mfalme wa Misri alivyowaagiza,
Hawakufanya jinsi waliagizwa na mwanadamu. Walijua ni maneno ya wanadamu, lakini haiko mapenzi ya nani?
lakini wakaacha watoto wanaume wazima. Ni neno la Bwana.
Pepe ya Bwana kama tuko pamoja. Hawa wazalishaji walikuwa mroho wa Mungu. Ni watu wa kazi ambao walikuwa angaje, lakini bako ndani roho wa Mungu. Hii dunia, wakati unaishi kwa hii dunia, kama hauongozwa na roho wa Mungu utafanya degaza mingi. Ukiishi mwa hii dunia wala unapata kazi mwa hii dunia, kama hauogope Mungu utawaza wewe njoo wewe unafanya mambo mabaya. Lakini ukijua kama uko na kazi leo, vyenye uko nafanya mkazi yako, vya mzuri na vya mubaya, siku moja utalipwa. Apandacho mtu ni kile atavuna siku moja. Matendo tunayotenda ni mbegu. Ukitenda matendo mazuri ni mbegu ya mzuri. Ukitenda matendo mabaya ni mbegu ya mubaya. Na zile mbegu zote zitalipwaka. Mungu abarikiwe sana. Kwa hiyo ambia pembeni yako, tenda mema, ngoja malipo kwa Mungu. Kuko waseme sawa, hakukosake bakaidi tu mkutano. Nimesoma kitabu hiki, nimekipendelea sana sababu ya majira na nyakati. Waebrania walikuwa wamekimbia, wako wa refugee ndani ya nchi ya Misri. Ukimbizi hapo kwanza leo. Ndio maana ukikimbia usijinyonge.
Jua ni kawaida ya ulimwengu, lakini siku moja tutapanguzwa kama machozi. Mwingine akikimbia, kama hoya akimbia, usimdharau, usimcheke. Naona bandugu wetu baba walitoka hapa bakikimbilia minofa kenye walionaka hapo. Bali bableire kubataya. Baba walitoka hapa kukimbilia Saki bali bataya bakabaona ni banyakabwa. Lakini tuko kudunia, ndakimbia leo na kesho unaweza kimbia. Kwa hiyo ukiona mkimbizi, mpe tuzo, mwambie tulia kimya, Mungu yuko pamoja na wewe.
Amen.
Kama huna chakula kumpatia, umpatie tu maneno ya faraja. Juu leo ni yeye wala leo ni mie, kesho ni wewe. Kwa wengine ulikuwa unakimbilia mumilie bana kwa sasa vile maki uko pumbafu. Dega zote mul ni wakimbizi ndio walifanya hivi. Lakini nampenda Mungu sababu sio mtu anaweza sema mu province ya Nord Kivu aseme haya kwa kama mkimbizi. Kila mtu anakimbia. Kwa hiyo wakati unapokimbia, chunga sana msimamo wa imani yako, utapanguzwa kama machozi na Mungu. Haleluya. Mfalme wa Misri anaita waganga wale wanahusika na kuzalisha. Anawaambia reunion nimebaitia ni maneno machache kwa pwe moya. Sababu unaona wale wakimbizi wanazala juu nyenjo mnahusika kwa kuwazalisha. Kama ni mtoto kiana afanye nini? Bandugu ba mama, sasa mnazala, mko mnafika hapa mnashukuru Mungu. Juu ya nini kupona wakati unabeba mimba mwezi moja miezi kenda, unazala, unajikuta uko na mtoto mzima, ni neema ya huyu Mungu. Juku kwa wakati soko unazala unapoteza karezo. Control inavuruga. Utaenda kupata tena rezo tena, lakini umeingia kwanza mkipindi kwanza. Sijue mama najua. Hatubebake mimba lakini sisi wanaume tunasikia kama maumivu ya mimba sasa ni mumasikii. Sababu yako ameenda kwa maternity sasa utoko unasikiliza na unasikia hauna usingizi. Kule ni vyae. Kumbe wewe maumivu yako mwanaume inakuwa ni mumasikii. Uko na kemba lakini na mimi niko nasikia na sina amani. Kumbe mtoto kwa mtoto ni mbali anatoka mbali. Kwa hiyo wakati unazala usikose kumshukuru Mungu. Unapozala mtoto mzima sema sana. Usikuwe pale kwa kwanza changanikiwa kumpamba majina. Ho masikio lungo kuya, ho machafundazi, macho saya bakwabo. Pole pole mama. Kuko mwenyewe atafuta machafundazi anamkosa. Analia usiku na mchana. Kama umemzala na kwa mjinga mjinga, muombee Mungu amubadilishe. Juku kwa watoto huko nje kabisa iko frape ya imani ya wazazi wao. Unaza adui kwa kule mbali, lakini mwewe umejizalia naye shetani na mwingine anakuwa adui wa kukuvuruga imani. Chungu inatokota hasa wake vidole yake hailungu lake. Nipiga minofu 10 takutana mnabakia 7 nakosa kangile nyakulwa kwenda mbinguni. Mtoto alipiga tu vidole tu analopola. Watoto halo! Mungu awabadilishe, usiwe kikwazo kwa mzazi. Ni kusema anaita wazalishaji, anawaambia bana wakimbizi wakati wanakuya zala, niko naona bako naongezeka usiku na mchana. Unaona mata kuchukia, hakuchukia hata kuchakabambi. Yana bachukia tu asema bako nazala usiku na mchana. Kwa sababu ndio roho walitoshaka kwa wanaume wanasema se halo mpange uzazi. Halo mtie madepo kwa hii pepo ilitokaka kwa huyu bwana. Mbona huende tia depo ambie mwenye hazalake huko ngumba tangu leo anza zala mimi upange uzazi. Hapana ingilia Mungu mumasahani. Aba bote biko banakufa kufa hatunge zalaka ba mingi katusha bakia mikono mitupu. Lakini niko na 10, mwingine 15, mwingine 5, mwingine 20 na dunia inajaa. Pepe ya Bwana ni neno la nani? Ndio maana sikubali yake na watu wanafika sema mpange uzazi. Mbona hukubupanga kwa wakati twende kubale batasa baba zalake ubupange. Hapana ingilia Mungu mumasani, mtu ashaanza batotola ndio anaanza leta kinywa kuingilia Mungu mumasahani. Kuzala ni mpango wa nani? Kuko mwiko nalia mtoto mwe mimba yanguka shakosa ile mimba. Hapana ingilia Mungu mumasahani. Oh, wakati mnazala ba mingi watakaba maibobo. Kuko mtu alizalaka bali mwingine ngoma na ni boss, mumwasha kwa maibobo. Anamuita mtoto wangu fuatiri hii, anaikala maba siku mbili tena naenda. Kama watoto anatulia ni mpango ya nani? Tusingilie Mungu mumasani juu hakili akili wanadamu ishakuwa mingi, tunaanza ingilia Mungu mumasahani. Pole pole mama, pole pole baba, pole pole mwanadamu. Achia Mungu vyake na wewe fanya vyenyewe vinakuhusu. Vyenyewe hauwezi achia nani? Nikusema anawaambia kama wanamke wanazala wale bakimbizi ba refugee. Akikuwa mtoto mwanaume mumnyonge anaangaliki pale kumeza. Mama tenda pata rezo, mama umezala cha kukufa. Ndio maana kwa mna kama unazalia, mbele mwende zale muombe Mungu kwenda zalia uwepo wako ikwe pale. Wale baganga wabatema upendo juu yangu. Juu mganga akipenda fanya dega anaweza zifanya.
Na hakuna mwata muulize, mbingu zinamuona. Kila mganga mwenyewe uko, Mungu ababariki sana. Mko mnatumika, roho wa Mungu niko pamoja na nyinyi. Unaweza zalisha wazuri na baba wenyewe unapendaka na wenyewe maadui wote wanazalisha. Problem natimiza tu kazi yenye Mungu alikuja. Kwa hiyo mganga wote ni sharti Mungu abatie roho wake. Kama ni kiana mko na muia kumeza. Kama ni mtoto mwanamke, kama ni musika fanye nini? Aishi. Jule batamuoa ule batamkula make bagange ni kuoa. Jamani mko nakutana leo mkitafuta bajane ni bamingi kuliko banaume. Kwanza watakuwa bamingi sana. Watakuwa bamingi sana. Juu niko naona kumtandao bibi nakufa bamingi ni banaume. Ni kusema ya kwamba hata Bulaya ukienda kuona watu wanakufa zaidi ni wanaume, watoto wanaume. Utajiuliza kwa nini? Ni kutaka kwa nani? Kwa Mungu. Iko sababu wanaume wanakuwa na maisha mwenye iko kidogo sana, ba maisha marefu ni bachache. Ni mpango ya Mungu. Hata bila vita ukifanya hesabu utakutana baba na katika sana ni wanaume wala watoto wanaume, wanawake si wengi zaidi. Wakati nasema vile sichukia wanawake, kuonesha kama Mungu anafanyaka vinye nataka. Baba wanaume msiogope aseko maana na mimi ndakufa pana. Na tukikufa tuko mali ya nani? Ya Mungu. Tuko mali ya nani? Hapa niko na juma mbili kianangu alikufa, walimpiga masasi. Alikutana na wajambazi wasiojulikana. Lakini wakati ninataka lia, Mungu akaniambia nikwambia, wakati umekuwa na watoto 10 na wenyewe na mama mko 12 na kaburi ziko 12. Na kila mtu yuko na gari yake. Ile njoo gari yake, nyamaza kimya. Nikaingia kwa magoti nikasema asante Yesu. Sema amena. Mtoto wangu aine niko na siku na juma mbili mimi na muzika. Lakini nisema asante Mungu sababu kuko kuzaliwa na kuishi na kukufa. Tuko mulimwengu ambao tunaishi lakini siku moja tunaweza kufa. Kwa hiyo na wakati unaona kifo kinakuya, usijimalize maneno mkinywa kushikana mihali. Juu ya nini? Kila mtu yuko na gari yake. Wakristo mwenyewe wanaanza changanyikiwa, atapata tu msiba. Oh, baba amenigusa mtumbu banani. Mwali kupatiaka naye amemubeba. Acha mihali. Na wewe unaishi lakini utakufa. Kwanza anakufa anafungula, anaona watu mingi biko na mtu anakufa anafungula macho. Oh, banaona bayuai wanaenda. Oh, watu wa mingi watakufa juu ya nini? Anafungula macho maiti, anafungula, anakufa na macho na anatonora macho. Mwache buyuai. Ni kusema ya kwamba kuko kitu wakati unakiona mawazo yako ujilimitia sana mwanadamu, kepeleka mawazo mbali, utakosea Mungu. Utachanganikiwa wala utachanganikisha watu wengine. Unatoka peto. Kama ni wanaume bakufe, kama ni mtoto musika aishi. Alo renyo inaisha pale, mrudie mwende mfanye kazi. Ndabaita kwenda tufanye evaluation tuone kama mko natumika bie. Waganga wameenda. Haleluya. Mnaona mpango wa mwanadamu. Babiana bafanye nini? Bauao. Baganga wakati wanafika walienda, wanaulizana. Ni kweli patro yetu ametuambia kama watoto wanaume saba wanazaliwa, wamama wanakia ku maternité, watoto wanaume wafanye nini? Bakufe. Angali kuutungwa iko nazala, angali mwile kizunguzungu ya maumivu. Atoke kuile mwile distraction akutane ni maiti tu. Na wakati ni mtoto mwanamke aishi, baganga wamejiuliza, wamesema hapana, hata njo. Kama leo tunatumika kiganga, ni Mungu mwenyewe alitujalia hii kazi. Sasa kwa nini tupendeze mwanadamu, tupendeze presida, tupendeze boss, tupendeze mwenye mamlaka kukazi, lakini tukize Mungu? Wakiambiana cha kuwa watoto wanaume mie simo na mwingine mie simo, tukua tunabalea waishi, tutafuta motifa, tutamwambiaka ule mwenye kwa mapepo zake. Unaona baganga bali kwa roho wa Mungu. Ingekuwa baleo bangetimiza sema ni tu vichele. Na makanisa za mingi leo zimechanganyikiwa juu ya hii. Baba unapata finance mahalo mwanaume anza oa mwingine. Halo finance na kwa makanisa mwingine ngoma baligombana juu ya hili. Meke president wao alifika akamwambia tangazo la kwanza Yesu ni Bwana, wanashangilia. Tangazo la pili mwanaume ataanza oa mwingine na mwanamke anaoa mwingine. Vamuke kulu walikuwa mule batata sana nanga mashi, sisi tunaenda hii ni kanisa la shetani sasa. Wakatoka na kanisa likakulikana. Haiko kanisa liko mbali hapa Goma ni ine hapa Ndosho. Iligabulikana jua kusema mwanaume anza oa mwingine. Hii ni oya pale. Tusibebebe mbali. Kanisa la Kristo juu ya interesa kiulimwengu. Omwe wafanye vya bifanyikake.
Maandiko yanasema chukizo la uharibifu likifika mahali patakatifu, asomaye afanye nini? Chukizo la uharibifu. Tutembee pole pole kwa hii dunia. Kwa vya mingi tunaweza kwanza ni interesa kimwili, lakini mwisho yake ni jehanamu. Limegabulikana na leo mwaka naingilia sababu mashantie kwenda kualue, wengine wamebakia mule. Jua ile tangazo tu, mwanaume au mwingine. Hapa wanamke wote tutababeba au wapika mwanaume anaanza au mwingine. Mbona bamusika batakwazika na batazibula nye bamwile kanisa, babamalizie komiti. Uone tu kiana na mwingine tu ndio wanze baoane. Jina lako nani wa? Musa. Inosa na we? Daniel. Kisha muone tu aseme mbao tuko na mariage samedi. Kisha muone Musa na Daniel pale. Bibi harusi na bwana harusi twawangojea, ewe Musa na we Daniel ishi we. Iko machanganyikio, chukizo la uharibifu mahali patakatifu. Entereza mwili zinatesa makanisa leo. Kiroho watu wamekidharau. Kishetani na kimwili. Ndio maana roho leo hana tena soko tena mbatu wengine wengine. Bamemutupa mbali. Juu ya kiroho ni kushitia kumustari, ni kukatala vyote vya dunia. Tuko dunia lakini tuko wasafiri, kwetu ni mbinguni. Pepe ya Bwana kama tuko pamoja. Ukitaka tembea saa dunia huwezi mpendeza Mungu. Jongo tena mama wapata hii madhabahu iko nafala kashipe kakufika huko. Na anajidanganya mni mama mshakaza na ikala piko na tabiri. Hasa panya ikipita migulu kule kwa baba wapi wanafuata unabii. Onode Jezi wataona nini? Mivalio yako ikuwe ya mama mchakazi. Unakosa mivalio kani ya kahaba, kama ni ya mama Mkristo, kama ni ya nani? Una mivalio ya mama ba sepeza ba mama ba Kristo zamani ilijulikana kaonekana. Ili kanisa nimelijua tangu zamani, nilikuwa na nyamaza mimi nalijua tangu zamani. Ili kanisa nimefika hapa Goma, mimi nasindikiza ndugu yangu mmoja hapa kuparke Kadimeze 1990. Ili kanisa nikaliingia ndio liko naanza pale ofisi. Ni yule representant iko ningelimkumbusha. Niko napiga kanisa, mnaona linapamba hivi lakini limetoka mbali, mwanaume alitia magoti chini sana representant. Na mkutano niko napiga ngoma. Bana na mbele kanisa kwa mtu napiga ngoma mule. Bana ni adresse naye nachungulia naingia nafanya sambla 1990. Pale mabanga na bako mnyumba ya kupanga. Kila wakati mwani ngali muimbaji. Miaka ngapi mpaka leo? Ni kusema batoto ya Mungu mvumilivu anakulaka vya kuivya. Tukivumilia vumilia hata mwisho ndiye atakayeokolewa. Hii dunia tuvumilie vya biko ndani ya kutuchanganikisha, tusimame kuzamu, tuvishinde siku moja tuingie mbinguni. Lakini tukienda kwa hiyo dunia biko natubeba, hatutapendeza Mungu. Baganga banakatala kidogo kipimo cha imani. Mipango ya mwanadamu kivunja moyo asikupunguzie mwendo. Mfalme alitaka apunguzie hao waganga mwendo, lakini walikuwa kuzamu, wakakatala maneno yake, wakafuata maneno ya Mungu. Sema amena. Endelea mbele, usirudi nyuma. Kule mbele kuna malipo, utalipwa he.